Ni siku ya Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu hapa ni kukusanyie taarifa zote za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya nchi yetu, lakini nikusihi kama ndio mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu. Ebana, habari za uhakika ni kwamba Simba Sports wiki hii itamsainisha kiungo wa ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Serge Pokou. Stori za Serge Pokou niliwahi kukuletea wiki 4 au 5 nyuma kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kumtaka mchezaji huyu kutoka ASEC Mimosas. Ebana, Serge Pokou kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 200 hivi karibuni atasaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuliripoti kwamba Simba Sports Club imefanya mazungumzo na kiungo huyo panga pangua wa ASEC Mimosas kwa makubaliano ya sehemu kubwa ya dili hilo, ila mwamba huyo aje akipige katika kikosi hicho msimu ujao. Tayari soko la wachezaji kutoka ASEC Mimosas limeshazoeleka hapa nchini. Hii ni mara baada ya mastaa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula Jeshi pamoja na Aubin Kramo kutoka huko kuja kukiwasha hapa nchini. Mwivory Coast huyo mwenye mkataba wa mwaka mmoja na ASEC Mimosas ana historia nzuri na wekundu hao wa Msimbazi katika michuano ya kimataifa hatua ya makundi. Hii ni mara baada ya kuwavurugia hesabu kwa kuwafunga bao moja la jioni kabisa dakika ya 77 katika mchezo wa kwanza msimu huu walipokutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini pia alionyesha kiwango cha juu kwenye mchezo wa ugenini ambapo habari za uhakika D News ambazo tumezipata ni kwamba Simba wao wameshakamilisha asilimia kubwa ya dili la star huyo na huenda muda wowote akasaini ndani ya kikosi cha Simba. Awali kabla ya klabu hiyo ilikomaa wakishinikiza kupata dau kubwa, lakini baadaye wakakubaliana na mnyama na watagharamia gharama isiyozidi shilingi milioni 200. Awali Pokou mwenye kasi na chenga za maudhi ambaye anaelezwa kuwa alishaomba kuondoka kwenye timu yake hiyo ya ASEC Mimosas na kwamba kila kitu kipo sawa kwake na kinachosubiriwa kwa sasa ni tiketi kutoka kwa Simba Sports Club ili aweze kutua Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo ya mwisho. Nitamnukuu hapa akisema, "Ninafikiri unakumbuka kuwa awali tulishafanya mazungumzo na Simba. Sasa imebaki sehemu ndogo tu, na nilipozungumza nao waliniambia nisubiri kidogo, kwani watanipigia simu ili watume tiketi, huku wakisema kuwa mambo wanamalizia, alisema Pokou mwenyewe wakati tukizungumza naye wiki 5 nyuma. Ebana, kirekodi msimu huu amewazidi viungo washambuliaji wa Simba Sports Club ambao ni Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza ambao wote ni wakongwe ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Simba kama wao watafanikiwa kuweza kupata saini ya Serge Pokou itakwenda kutibu changamoto ambazo walikuwa nazo. Hii ni kutokana na ushauri wa kocha aliyepita wa kikosi hicho. Hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha ambaye huyu aliwahi kutoa ushauri kwamba Simba inatakiwa ipate kiungo mshambuliaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, ambaye ana uwezo wa kucheza katika maeneo mawili, kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto akiingia kutokea huko na mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa dili hili kwa 100%, basi litakwenda kutibu shida na tatizo hilo ambalo kocha Abdelhak Benchikha aliwahi kuliona wakati yuko Msimbazi. Ebana, nini maoni yako kutokana na sajili hii? Wewe kama mwana Msimbazi unaona nini kutokana na sajili hii? Tuandikie maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.